Hii tumeipokea sio kwa bashasha sana, lakini kwa sababu niseme tu, kwa sababu ni kawaida tunakumbuka kifo cha Yesu, lakini tukiangalia kabisa Watanzania tumetoka kwenye majonzi, tumeondokewa na rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, bado tuna majonzi, lakini yote kwa yote tunaweza tukasema kwamba Bwana ametwaa, Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe. Lakini bado Mungu atabaki kuwa Mungu. Mungu atabaki kuwa Mungu, na ndio maana bado kwa siku hii ya Pasaka bado tunamwazimisha yule ambaye ametuweka tuwepo chini ya jua, kwa sababu huyo ndio tunayemwangalia. Sababu maisha yetu yote, kuishi kwetu kote, yeye ndo anapanga. Lakini tunaamini kwamba Yesu wetu yu hai. Kwa tunaamini kwamba hata hivi tunakumbuka, lakini bado tunajua Yesu wetu yuko hai.
Kwa majina yangu naitwa Lucas Jimmy Mgode. Kitu ambacho tunaenda kukifanya, kitu kikubwa sana ni kuliombea taifa letu la Tanzania pamoja na viongozi walioko Tanzania. Tunaliombea taifa la Tanzania kwanza kwa sababu sisi ni Watanzania. Kitu cha pili, tunamshukuru Mungu, tumepita katika misukosuko mingi, lakini tumeuona mkono wa Mungu ukitushindia. Tunaamini Wakristo kwamba kwa kupigwa kwake Yesu sisi tuko wazima. Hivyo tunatambua kwenye Pasaka hii kuna ukombozi wetu.
Maagizo kuhusu maombi na maombezi kwa taifa letu la Tanzania. Huo kitabu cha Timotheo sura ile ya pili, Timotheo wa kwanza sura ile ya pili kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4. Twende haraka haraka. Mtume Paulo aliweka au alitoa maagizo, ametupa maagizo. Paulo alishalala makaburini, lakini anasema kabla ya mambo yote, kabla ya mambo yote wa Tanzania, kabla ya mambo yote wasomi na wasiosoma, kabla ya mambo yote wanaosali na wasiosali, anasema nataka dua na sala na maombi yafanyike kwa watu wote, lakini msisahau wafalme kuwaombea, msisahau wenye mamlaka kuwaombea, ili tuishi maisha yenye utulivu, ili tuishi maisha yenye amani. Anasema hili jambo ni zuri, tena linakubalika mbele za Mungu. Jambo gani? La kuombea taifa la Tanzania, la kuombea wenye mamlaka walioko Tanzania. Mtu mwenye mamlaka kubwa aliyeko Tanzania sasa hivi ni Samia Suluhu. Wako wengi wenye mamlaka, lakini yuko mtu ambaye ni namba moja leo katika taifa la Tanzania, haijalishi ni wa jinsia gani, lakini ndiye aliyepewa mamlaka. Biblia inasema nataka dua, tuombe kwa ajili ya Samia ili tuishi kwa utulivu, ili tuishi kwa amani, ili tusomeshe watoto wetu vizuri, ili kila mmoja afikie ndoto zake. Hakuna kitu kitatusaidia zaidi ya dua, sala na maombi. Kristo wa Kristo wa Kristo, tunatakiwa tuwe kielelezo kuwaombea viongozi wa serikali kuliko mtu yeyote. Najua wako watu mbalimbali wenye madhehebu mbalimbali na dini mbalimbali wanaomba juu ya serikali, lakini nataka sisi tuwe kielelezo. Sisi tuchukue nafasi ya kwanza kuombea taifa la Tanzania, kumwombea Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu, kumwombea pia Waziri Mkuu Majaliwa, kumwombea pia Makamu wa Rais Mpango. Tuwe wa kwanza kuwaombea. Kama unabarikiwa piga makofi.
Je, unasumbuliwa na changamoto za upumuaji kama homa ya mapafu au nimonia, kikohozi na mafua makali, maambukizi ya virusi kwenye mfumo wa hewa au damu kuganda? Basi habari njema ni kwamba Bei Caro Clinic wanakuletea dawa asili na kinga ya Bei Caro yenye mchanganyiko wa mimea asilia iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza la Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052 inayosaidia kukinga na kutibu homa ya mapafu, kuyeyusha na kuzuia damu kuganda, kikohozi na mafua makali. Bei Caro inapatikana kwenye maduka ya dawa Tanzania nzima na Dar es Salaam fika The Pharmacy na Kiete Pharmacy, JD Pharmacy, Premium Care na Oysterbay Pharmacy, au tupigie kupitia 0742 777 775 au 0710 777 339.